Ngoma akija kwenye kikosi cha Simba anakuja kuongeza nini?
Sasa sisi tusubiri.
Sasa hiyo tutakuja kutazama wakija kumtangaza.
Sasa hiyo sio leo.
Wakimtangaza ndio tutakuja kuangalia.
Wakimtangaza, no doubt.
Yaani dili ikiwa done,
Done.
Kingine
dili ikiwa
Sio Raja tu, wakati Fabrice yuko Vita anacheza vizuri, Simba na Yanga zilimtaka, lakini yeye mwenyewe akasema hawezi kuja huku, akagomea akaenda Raja.
ilikuwaje?
Ndio maana nakwambia sawa, ulikuwa ni wakati sahihi, grafu yake ndio ilikuwa inapanda, umeelewa?
Ndio. Sikatai, ndio nikwambiaje, ilikuwa inakwenda juu, lakini mwisho wa siku pia alipotoka mpaka kufika hapa bado hakutoka sehemu mbaya.
Ehe, sasa yes, mimi sijasema kama katoka sehemu mbaya. Unajua kuna watu wanashindwa kunielewa au watanielewa vibaya.
No doubt. Ndio.
Sijasema Ngoma ametoka sehemu mbaya. Sijasema Ngoma ataflop Simba au hawezi kucheza Simba na Yanga.
Kwa unasema ni unasema yani kutoka Raja mpaka kuja Al Hilal ni kushuka kwa
Yaani kwamba huyu Ngoma wakati anatoka Vita kwenda huko grafu yake ndio ilikuwa inapanda. Sawa, na kiendacho juu lazima kirudi.
Chini.
Sasa hivi grafu ya Ngoma inashuka, sio kama inapanda, lakini sasa ndo kama ulivyokuwa unazungumza wewe, kuna wachezaji wengi ambao wametoka huko kurudi huku na huku bado wakacheza vizuri, si
Sasa
Yaani mantiki ya Jojobu.
ndio? Maana yangu ni kwamba ni nini sasa, kuna tofauti ya levels kwenye football ambaye inawezekana kule kidogo kunaanza kumshinda akaja hapa na akacheza vizuri
Ndio.
Swali la msingi Jojobu
tena zaidi.
No doubt.
na Momo na Hans Rafael. Naanza na Jojobu. Endapo Simba wakifanikisha dili la Fabrice Ngoma, watakuwa wamesajili mchezaji kifaa kweli kweli,
Ndio.
Ni mchezaji mzuri Ngoma, mimi sibishani na uzuri wake.
na unaamini atakuja kuwasaidia Simba?
Sasa kuja kuwasaidia ni pale kile ambacho atakachokuja kukitoa.
Yaani sio
Kwa sababu gani? Mfano Khalid Aucho si alikataliwa na moja kati ya timu hapa, walikuwa wanamuona umri wake umeenda na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini hebu nieleze mchango wa Aucho kwa Yanga, umeelewa? Kwa hiyo mimi sija rule out swala la Ngoma kuja kucheza vizuri hapa.
Nasemaje? Mkai niseme kama kitu moja, narudia tena, iko hivi.
Ndio.
Kwa hii ligi yetu, kwa sababu mifano tumeiona hapa kwa wapo wachezaji tumeona hapa wanachokitoa ndani na wakienda nje. Wakienda nje wanaona kabisa kama miili yao inasaliti, umri umekwenda, mechi za kimataifa.
Yeah.
Lakini humu ndani umeona kabisa shughuli yao ni bado mbichi.
Mfano mdogo tu Saido Ntibazonkiza.
Yeah. Najua
Mfano hai tu,
Yeah.
ishu moja hapo
ushafahamu mzuri.
Yeah.
Kwa mimi naamini kwa jinsi alivyo Ngoma na kwa umri wake alikopo nao miaka 29.
Yeah. Yeah.
Na timu zetu hizi ni project zao sio za muda mrefu, ni za muda mfupi, miaka miwili, mwaka mmoja.
Yeah.
Anaweza akaofa kitu.
Sahihi.
Unajua kuna level kubwa sana baina ya Ngoma na hao wengine waliokuwepo ambao sasa hivi wanawapa thank you. Yaani akina Akpan hawa, akina Sokwa. Ngoma ni level kubwa. Alafu kingine sasa nikupe. Kwa nini nakwambia ataweza?
Mkongomani huyo.
Yes. Kwa sababu hata pambanaji, historia sisi na Wakongomani ni historia nzuri.
Wapambanaji sana, mafaita hao.
Nisha kusema hapa kwamba katika Wakongomani 100 wakija hapa kuanzia mziki mpaka mpira, basi wanafeli sengine labda 10 katika 100.
Yeah.
Lakini mataifa mengine katika 100 90 wanafeli, 10 ndo wanafaulu. Kwa hiyo kwa kuwa ni Mkongomani na tumeona mifano kwa Wakongomani wote ambao walikuja hapa walichoki approach kwa vilabu vyetu, naamini na kwa umri wake na sehemu aliyotoka Al Hilal ya Sudan, naamini kwamba klabu yote ambayo itakayemchukua imelamba
Yeah. Dume.
dume.
Yes, hatubahatishi.
mimi hapo kwa kumalizia tuangalie.
Ngoma ambaye
Mimi
Sasa tuangalie
amecheza Vita Club, Raja, Al Hilal.
nataka nimrekebishe hapo Momo.
mfano mmoja.
Ndio.
Yule ametoka Raja Casablanca. Unajua ukiangalia level ya Raja na Al Hilal, Raja wako juu.
Yeah. Yeah.
Lakini level ya Al Hilal na vilabu vyetu, Al Hilal wako juu. Kuanzia kihistoria pia hata kifedha.
Yeah, kiuchumi wako vizuri sana.
Kwa hiyo unapomtoa mtu kutoka Al Hilal ya Sudan kuja hapa Tanzania, yani akufanya chaguo bovu.
Okay. Mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba kwenye maelezo yako unakiri kwamba grafu inashuka, si ndio?
Yes, no doubt. Inashuka ndio.
Okay, basi.
Lakini nimesemaje? Nifahamu vizuri. Iko hivi.
Sijasema kwamba ataflop hapa. Yeah, hapo sasa msije mkachanganya maelezo.
Yaani ukunielewa Jojobu, narudia tena Jojobu.
Msije mkachanganya maelezo.
Hiyo nasema yeye kushuka inategemea na unamtoa mtu wapi. Mfano hai. Ametoka, nimesema kwa level, ametoka Sivita, second Raja.
Yeah.
Raja level yake ni kubwa sana.
Raja alikuwa chaguo la kwanza.
Ushafahamu vizuri eh? Lakini huyu Raja level yake ni kubwa kumzidi nani? Al Hilal ya Sudan. Lakini level ya Al Hilal ya Sudan, hata kihistoria ya Al Hilal kuanzia fedha, kuanzia level yake ya kisoka barani Afrika kwa timu zote za Kitanzania, bado bado ukimtoa mtu kutoka Al Hilal kumleta hapa, umemtoa sehemu kubwa.
Na tuongezee hapo, sio kama Al Hilal wamemkataa.
Hapana.
Amevunja mkataba.
Walikuwa wamempa mkataba wa miaka 3.
Ndio.
Amevunja mkataba tarehe 2 mwezi wa 6 kutokana na machafuko yanayoendelea Sudan.
Ndio. No,
Yani
So alikuwa kwenye mipango ya Al
no doubt. Kwa
kuna kitu tusichanganye hapo.
Hilal
Kuna kitu tusichanganye.
kwangu mimi
Kuna kitu tusichanganye. Wachezaji wengi sana Hilali watavunja mikataba. Wala sisemi kama Hilali imemwacha Ngoma.
Ndio.
Na wala sijasema Ngoma hapa ataflop. Tuelewane. Nimezungumzia kushuka kwa grafi yake
Uja
kwamba hawezi kucheza Simba.
ambao wewe sasa ndio unakosea.
Sasa nisikie nirudie tena.
Sijasema hawezi kucheza Simba. Na sijasema hawezi kuflop hapa.
Jojobu, nisikie nirudie tena.
Maana msije mkanielewa vibaya.
Kwa hali ya nchi yetu hii hali ya nchi yetu. Mchezaji wote mwenye level kubwa hawezi kuja katika nchi hii, Sheikh. Yaani mfano unajua unazungumza yeye kwamba ingekuwa ndo kwa uwezo wake wa pale Raja pale.
Wakati
Si anasema anaamini atakuja kulitibu hilo eneo. Wewe unasemaje mzee wa Kudere?
Mimi unajua unaposema imeshuka unatakiwa uangalie kwa nchi gani. Mfano hai flop wa Spain, inamaanisha Barcelona, Real Madrid ni nyota kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Ndio. Ndio.
Unaamini hilo au unakataa? Makena, yes, flop yani aliyeshindwa Barcelona, Real Madrid ni nyota kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Anakuja kuika huku.
Mfano hai tu Ozil hawakumhitaji Real Madrid, akaenda Arsenal.
Yeah.
Di Maria hakumhitaji Real Madrid. Yaani nakupa ni hao watu ambao wameona kwamba sisi tumeshindana nao, yani wameshindwa. Uingereza ni nyota. Uko vizuri eh?
hivi Momo Ozil alishindwa Madrid au Madrid aliamua kuachana naye?
Sasa kuna mpaka hakutaka baki sino wameshindwa tena.
Alishatumikia vya kutosha nadhani.
Akutumikia sababu ndo kwanza kwa sababu walimchukua 2010. 2010 nafikiri alitoa pale. 11, 12, 13, 14.
Miaka mingapi?
14, miaka minne hiyo.
Na yote miaka minne sio alikuwa kama mtu wa benchi.
Nisikia vizuri.
Top assist au
Anaanza vizuri. Anakuja kile Ancelotti, nisikia vizuri.
Na amechangia mafanikio.
Ndio.
Anakuja Ancelotti anasema hatuna mipango naye. Na bado ni wa moto.
Sasa tuje kwenye hoja ya Jojobo.
turudi.
Ozil kutoka Real Madrid kuja Arsenal, grafu yake imepanda ama imeshuka?
Ilishuka.
Sasa ndio hoja hii ambayo tunakuja kwa Fabrice Ngoma ambaye
Sasa
Mimi
amecheza Vita Club, Raja, Al Hilal.
nataka nimrekebishe hapo Momo.
tuangalie mfano mmoja.
Ndio.
Yule ametoka Raja Casablanca. Unajua ukiangalia level ya Raja na Al Hilal, Raja wako juu.
Yeah. Yeah.
Lakini level ya Al Hilal na vilabu vyetu, Al Hilal wako juu. Kuanzia kihistoria pia hata kifedha.
Yeah, kiuchumi wako vizuri sana.
Kwa hiyo unapomtoa mtu kutoka Al Hilal ya Sudan kuja hapa Tanzania, yani akufanya chaguo bovu.
Okay. Mimi ninachotaka kuzungumza ni kwamba kwenye maelezo yako unakiri kwamba grafu inashuka, si ndio?
Yes, no doubt. Inashuka ndio.
Okay, basi.
Lakini nimesemaje? Nifahamu vizuri. Iko hivi.
Sijasema kwamba ataflop hapa. Yeah, hapo sasa msije mkachanganya maelezo.
Yaani ukunielewa Jojobu, narudia tena Jojobu.
Msije mkachanganya maelezo.
Hiyo nasema yeye kushuka inategemea na unamtoa mtu wapi. Mfano hai. Ametoka, nimesema kwa level, ametoka Sivita, sasa Raja.
Yeah.
Raja level yake ni kubwa sana.
Raja alikuwa chaguo la kwanza.
Ushafahamu vizuri eh? Lakini huyu Raja level yake ni kubwa kumzidi nani? Al Hilal ya Sudan. Lakini level ya Al Hilal ya Sudan, hata kihistoria ya Al Hilal kuanzia fedha, kuanzia level yake ya kisoka barani Afrika, kwa timu zote za Kitanzania bado bado ukimtoa mtu kutoka Al Hilal kumleta hapa, umemtoa sehemu kubwa.
Na tuongezee hapo, sio kama Al Hilal wamemkataa. Hapana.
Amevunja mkataba.
Walikuwa wamempa mkataba wa miaka 3.
Ndio.
Amevunja mkataba tarehe 2 mwezi wa 6 kutokana na machafuko yanayoendelea Sudan.
Ndio. No,
Yaani
So alikuwa kwenye mipango ya Al
no doubt. Kwa
kuna kitu tusichanganye hapo.
Hilal
Kuna kitu tusichanganye.
kwangu mimi
Kuna kitu tusichanganye. Wachezaji wengi sana Hilali watavunja mikataba. Wala sisemi kama Hilali imemwacha Ngoma.
Ndio.
Na wala sijasema Ngoma hapa ataflop. Tuelewane. Nimezungumzia kushuka kwa grafi yake
Uja
kwamba hawezi kucheza Simba.
ambao wewe sasa ndio unakosea.
Sasa nisikie nirudie tena.
Sijasema hawezi kucheza Simba. Na sijasema hawezi kuflop hapa.
Jojobu, nisikie nirudie tena.